Naona kanzu kubwa nini?
Imenitosha sio kubwa.
Imekutosha.
Imenitosha eh.
Bwana, tuzungumzie experience ya mwezi wa Ramadhani. Mnashiriki kufunga labda dua za hapa na pale na nini?
Ya, tunafanya hicho kitu afu kufunga, unajua watu tumekariri mpaka mwezi wa Ramadhani. Kufunga ni muda wote pale unapotaka kuongea na Mungu wako.
Utaratibu wako unakuwaje?
Nafunga utaratibu wa vipi sasa? Utaratibu wa vipi wa kufunga? Nafunga. Si ndio mimi kuja kufuturu hapa?
Ndio. Au sio kwamba ikitokea ametoka kama yeye ndo una join labda.
Kufuta futari. Mimi Muislamu kwanza.
Ndio. Sawa sawa. Ndugu yangu hapa.
Mimi kiukweli nimepata mwaliko. Na popote unapo unaona yuko huyu bwana ama niko mimi, yeye atakuwepo. Hawezi kuwa na mwaliko wa peke yake kwa sababu hii ni kapo.
Hii kanzu imechukua muda gani kuiandaa? Yaani kufikia mtoko huu?
Ilikuwepo tu. Kwanza jana nilikuwa nimepata futari mahali. Kwa hiyo nimeunga.
Na huwa ipo standby kwa ajili ya mialiko kama hii.
Yaani ziko hizi ndani mbili ambazo ikifika kipindi kama hichi waga tunahudhuria sana.
Alafu kwanza kanzu ni vazi la heshima sana.
Ewa.
Kwani hata Mkristo anakuwa nalo vazi la heshima, sio mpaka muda sijui mwezi wa Ramadhani sio muda aliko wapi, no. Tunavaaga kawaida.
Bwana, mara nyingi tunaona watu wanatengeneza unit kwa ajili ya kufanya labda kama hivi nyinyi mnafanya comedy na nini, lakini wanakuwa mara nyingi wengi wanakuwa wanaachana. Nyinyi mmeweza kudumu kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Almost miaka zaidi ya 5 sasa hivi mko pamoja.
Ndio.
Kitu gani ambacho kinafanya mnakuwa na unit ambayo ni strong?
Ni yeye mwenyewe Allah tu. Kaamua tu. Unajua hata wanaovunjika sio kama wanapenda pia. Inatokea, haikupangwa kuwa vile. Sisi ni Mungu katuweka na tunaomba pia asitutenganisha.
Kingine unajua ni kukubali. Unajua huyu jamaa ni bro kwangu. Yaani ameniacha miaka mingi sana. Sasa ushajua wewe position yako ni gani na unadili na mtu gani, basi hivyo ndivyo. Huyu ana familia yake na mimi na familia yangu, wote ni tofauti. Lakini mkishakubali mkamoja jambo liwe hili moja, na kama imefika mahali kama vile ni wanandoa, inabidi mkubali na mjue kabisa lazima mtazinguana ndani, si ndio bwana?
Nikiwa kama mume lazima tuzinguane mume na mke.
Sawa mwanangu.
Sawa, na wazo la kuwa na unit ilianzia kwa nani?
Alafu kuwa na adabu. Hebu ngoja kwanza. Hivi unajua ameniita mimi mke wake. Alafu unaendelea kuuliza swali.
Ndio maana nikasema hapo kwa ni waache kidogo.
Hebu kuwa na adabu. Kwa nini mimi nisiwe mume uwe mke?
Haya we mume, haya we mume. Mke anakuwa na ndevu hivi?
Si hizi nazo.
Hizi zinatokeaga hata wanawake wana ndevu mbili huku pembeni zinatokea.
Ala.
Haya we mume, haya mimi mke, sawa nimekubali.
Tuendelee.
Kwa talaka ikitoka naye ataitoa sasa kati yenu.
Huyu ndo mume atanipa mimi talaka. Watafuta ugomvi tu hapo sasa.
Lakini mbona hana ndevu za kutosha? Sawa, kilichofanya unit ikawa kama hivi, yani kwamba nani ambaye alikuwa na wazo la kwanza kusema kwamba chemistry yetu inaweza ika survive kwa muda mrefu?
Huyu bwana.
Ilikuwaje?
Kwanza ni karma tunasema, si ndio?
Karma.
Karma.
Karma, usikaze hamna cha karma.
Mungu akikupa akuandikie. Ina utamkaji wake.
Haya haya.
Wakati unasikia kule ndani akwambia Mwenyezi Mungu, lakini unajua ni Mwenyezi Mungu.
Ya.
Lakini kikubwa ni Mungu akikubariki ambacho kiko ndani yako. Huyu bwana unavyomuona sura yake tu, ukimuona tu, muangalie kwanza.
Wewe usitaki kuongea unachotaka kuongea.
Akivua hii kichwa yake jinsi ilivyo, anasema octopus, unaelewa?
Comedian.
Kwa hiyo ni tayari, lakini na upande wa pili ni Mungu alikuwa ameweka. So inachokuja kutokea ni kwamba nani mna bondi kuwa pamoja, ilikuwa hivyo, ila it's me.
Hatuoni labda nyinyi pia mkiexpose mahusiano na nini. Wasanii siku hizi wanafanya kama fashion. Kwa nini unaona kama iko tofauti?
Kwetu sio fashion. Ni kitu cha muhimu sana hicho. Ni kitu muhimu sana.
Lakini mko kwenye serious relation.
Unadili na maisha ya watu bwana. Wewe uanze tu kuonesha.
Mama anakuambia oa, wewe unachezea mahusiano. Hivi una sijaoa.
Brother, mshaoa tayari?
Tunamuonesha huyu
Kwa nini?
Sijaoa ila nitaoa.
Kwa nini unachelewa? Sababu naona unaelekea kuwa mtu mzima sasa hivi.
Na leo kwambia mmechelewa nani? Sawa.
Salali nani yule wa Abraham yule nani yule akiwa mzee, huyo atapata mke pia akiwa mzee.
Hakuna muda maalum wa kuoa. Alipata mtoto akiwa mzee huko. Bado atakuja inshallah.
Bado.
Sawa, comedy imewafikisha wapi mpaka sasa hivi so far kwenye uchumi labda
Nilikuwa nataka kumwambia hapa kwenye miaka 17 tumetoka kufuturu.
Oh, imetufikisha hapa.
unazungumzia maisha yenu binafsi
Ni kidogo tumeweza kubadilisha matatizo kuwa majukumu. Hilo tunashukuru.
na familia zimeanza kuwategemea.
Na ndio maana tumebadilisha matatizo kuwa majukumu.
Mjomba kameza mkasi, vitu kama hivyo nini, havikwamishi familia zetu za Kiswahili.
Mimi mjomba wangu hawezi kuwa mpumbavu kiasi hicho. Aache kula chakula akameze mkasi? Hapana.
Lakini ukipata hela kidogo watu wasemaga si maisha ya Kiswahili hao. Ukipata hela kidogo matatizo ndipo ambapo yanaibuka.
Au maisha ya Kiswahili.
Inakuwa
Yangu mimi sio ya Kiswahili.
Haijawahi kutokea.
Sio ya Kiswahili. Yaani hela ipo kwa ajili ya majukumu.
Yeah.
Ukiwa huna hela yale majukumu ndo yanakuwa matatizo. Sijui umeelewa?
Na huyu bwana ambaye amefikisha miaka 17 ambaye tumekuja hapa, angesema tu alizike atulie.
Ila kiukweli ni kwamba
Ingekuwa vitu vingine. Lakini ni hela bwana. Hiyo ukizungumzia hivyo ni hela, watu wanatafuta kila siku. Useme sasa familia zetu za Kiswahili bwana, hela ipo ili tafutwe. Anatafuta, si ndio?
Sawa, labda la kumalizia kwa fans wenu.
Tunawapenda sana. Idi Mubarak, si ndio?
Idi Mubaraka.
Ramadhani Mubarak.
Ramadhani Mubarak, Ramadhan Karimu.
Ramadhan Karim. Idi Mubaraka bado rafiki yangu.
Mimi ni nani bwana? Si unajua?
Amin.
Lakini tuko kote tuko.
Tutafika hivyo hivyo kidogo kidogo.
Amina.
Ah.
Eti.
Wa Vido. Vidox.